Kibu Denis. Kumzungumzia Kibu, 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 Kibu. Na mimi niwaambie
Kuna kamera nyingine huko.
shabiki, sijamaliza kumzungumzia Kibu wewe. Toe onyo kwa wale watu wote Kibu, niwaambie watafilisika. Watu wote wanaomtaka Kibu. Kibu sio mchezaji wa kawaida kawaida, watafunga maduka. Si, wana maduka hapa mjini wanauza uza uza nani sidilia sijui nguo za watoto. Watafunga maduka kwa kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua Kibu, hawana hela ya kumchukua mchezaji yoyote kutoka Simba Sports. Mchezaji tunayekuwa tunamfilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12 12, hiyo ni posho ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro, tunampaga hiyo milioni 12.
12 member.
Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari kwenye masuala ya kuwajali. Jana nimeona interview moja ya Obrey Chora Chirwa, amezungumza kitu kizuri sana. Leo si siku yetu tunaongea. Sura ionekane.
Yes.
Na hapa sura si ipo.
Na mashine sinaunguruma.
Na mashine yuko sawa sawa. Amezungumza kitu kizuri sana Obrey Chora Chirwa ya kwamba tunawadharau wachezaji wetu. He is very right. Na ni kweli kuna timu zinawabalagaza mno wachezaji wazawa. Zinawabalagaza, yani zinawanyanyasa vibaya mno. Mfano mzuri si mlisikia sakata la Faisal Salum Fei Toto alipokuwa anakatishwa kuni kule nyuma mwiko. Alikuwa anaishi maisha magumu sana. Sasa sio Fei ni mmoja tu kati ambao watu wameamua kutoa mlio, lakini wako wengi ambao wanaishi akitumwa sana. Sasa Chirwa, he was very right. Lakini ni tofauti sana na Simba Sports Club. Simba Sports Club haijalishi wewe ni Mpogolo, haijalishi wewe ni Mbondei, haijalishi wewe ni Msukuma, as long as wewe ni mchezaji wa Simba, as long as wewe ni mali ya Simba, utaishi kifalme Simba Sports Club. Kila mchezaji wa Simba tunamtreat kama mfalme, kama walivyo wachezaji wengine. Hatuangalii ametoka Ghana, ametoka Dubai, ametoka Malaysia, ametoka Simiyu, ametoka Mwadui, ametoka sijui na Nkomolela. Tunachoangalia sisi, huyu ni mchezaji wa Simba, anastahili kupewa maua ya kisimba. Na ndio maana sisi wachezaji wetu wote wakisajiliwa Simba wanapewa vitu vya kufanana, kama ni magari ya kufanana, kama ni nyumba, kila yani wachezaji wetu ni wafalme, haijalishi ametoka wapi. Hiyo ndi. Na mchezaji yeyote anayetaka kuishi maisha mazuri aje Simba Sports Club. Mchezaji yeyote anayetaka yeye, familia yake na ukoo wake waishi maisha mazuri aje Simba Sports Club. Na mchezaji ambaye anataka hata akistaafu awe na hela ya kutumia kwa maisha yake yote yaliyobaki aje Simba. Kuna mchezaji akimaliza maisha yake ya mpira, yani kamaliza msimu leo, mwaka unaokuja tu yuko Apecha Lolo, anaanza bana yeye nigonge bana yeye. Lakini kwa Simba Sports Club hata ukimaliza mpira utaendelea kutumia fedha zako kutoka Simba Sports Club.
Vipi kuhusu
Costi wanasemaje kuhusu Lawi? Ushakubali?
Lameck Lawi, bonge ya defender yule, eh? Anajua mpira vibaya mno mtoto yule. Tumchukue Lameck Lawi, eh?
Achukuliwe.
Lameck Lawi fundi.
Chukue.
Costi wanasemaje ofa yenu ile wameishaikubali?
Tumepeleka ofa. Kama tumepeleka ofa, hana uwezo wa kukataa Coast. Sisi tuna hela kaka. Sisi tuna hela mbaya mno.
semaji? Tumesikia Pamba wamesema wametuma ofa kwa ajili ya Duchu. Kuna ukweli?
Mchezaji wa maana sana, aende.
Aende akajifunze maisha Pamba.
So amepanda daraja, nataka acheze vizuri.
Pamba wajitafute kwanza. Akapande Costa.
Sawa Ahmed, mashabiki karibu wote wa Simba wameendelea kuwa na imani kubwa na kocha Mgunda na wakitaka Sports, na mashabiki wanakusikia, una lipi la kueleza?
Kwa kweli kocha wa maana sana. Just imagine akiwa na mshambuliaji tegemeo kutokea pembeni Chasambi, akiwa na mshambuliaji tegemeo kutokea pembeni Balua, akiwa na mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda, na bado ameweza kufanya kazi na hao watu, Simba inapata matokeo. Unadhani ni nini kimeleta hiyo kitu? Ni ubora aliyokuwa nao Pep Guardiola Juma Mgunda. Na kwanza Juma Mgunda ameshachukua ubingwa kwenye ligi ya wanawake. Taarifa sijui mnazo. Leo tumeshinda bao 4. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kutangazwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya wanawake. Ubingwa wa Mwalimu Juma Mgunda. Kocha bora huyo. Kwa sababu ndani ya msimu mmoja amefundisha timu mbili tofauti na zote amezipa mafanikio. Simba Queens amewapa ubingwa, amekuja Simba senior team, Simba inaelekea kupigania nafasi mbili za juu zenye thamani kwenye ligi yetu. Kwa nini asiwe kocha bora Pep Guardiola? Yani overall coach Mwalimu Juma. Waambieni watu Juma Mgunda ndiyo kocha bora msimu huu, kwa sababu mchukue mwalimu wako, mpe timu ya wanawake kama anaweza akachukua ubingwa, lakini Juma Mgunda amefanya hivyo. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu ana material mengi, yani ni kama wakina Isaac Newton wale wataalamu wale. Genius. Ndio Pep Guardiola Juma Mgunda. Sasa anashawishi kusema kweli, anashawishi kumkabidhi jahazi afanye kazi, sababu amethibitisha anaweza, amethibitisha anaweza na anaweza kweli. Hii Simba ilivyokuwa hohe hahe hapa katikati hapa, lakini Juma Mgunda amekwenda amerudisha kwenye ubora wake. Simba kumfunga Azam bao 3. Nyie mshtuki, nyie mshangae, nyie muogopi.
Haikutegemewa, haikutegemewa.
Wamelia. Ameweza hiyo Juma Mgunda. Kwa hiyo swali lako, viongozi wa juu wa Simba Sports Club na wenyewe watakuwa wanajiuliza hivyo hivyo. Na kwa kuwa bado tupo katikati ya mashindano, hebu tumwacheni Mwalimu Juma Mgunda aendelee kufanya kazi. Baada ya hapo tutajua kitu gani bora cha kuamua kwa mustakabali wa Simba Sports Club na mustakabali wa Pep Guardiola. Na Juma Mgunda hapigani na waamuzi. Umeona Juma Mgunda yeye ana fly tu. Juma Mgunda amefunzwa, sio mselamavi Juma Mgunda. Yaani yeye hata ukimwonea atakukumbusha tu kwamba hebu chezesha haki bwana mdogo, lakini hawezi kupiga. Sio kama hana nguvu Juma Mgunda, nguvu za kumpiga mtu yoyote anazo, lakini ana heshima. Na football ni mchezo wa heshima, ni pamoja na kumheshimu mpinzani wako, kuwaheshimu wale wote ambao wanahusika na mpira katika siku husika. Pep Guardiola Juma Mgunda ni mwalimu wa mfano kabisa hapa Tanzania.
Asante. Asante Mashine.
Mmeridhika wanangu?
Tumeridhika semaji.
Tuwahi kuipaisha ili kuipandisha iende mjini. Familia.
Bona, bona.
Choga.